Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, naona umesimama.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Spika. Namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Nilikuwa napenda tu kuongezea kwenye kile kipengele cha mkandarasi kutopeleka michango kwenye mfuko wa hifadhi ya taifa, hifadhi ya jamii NSSF. Mheshimiwa Spika, nakiri kweli kuna madai ambayo mkandarasi anadaiwa na mfuko umekuwa ukifuatilia madai hayo, na Mheshimiwa Spika, kuna makubaliano ambayo NSSF imeweka na mkandarasi ambapo tunataka madeni haya yakamilike ndani ya mwaka mmoja. Lakini nimesimama pia kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kuna utaratibu ambao umewekwa kati ya NSSF na mkandarasi kwa wale ambao wanatakiwa kulipa mafao yao sasa. Kuna utaratibu maalum wa fedha zao kupatikana ili wasiathirike na malipo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie kwamba kama wizara ambayo tunasimamia mifuko ya hifadhi ya jamii tutahakikisha kwamba madeni haya tunayafuatilia ili haki za wafanyakazi zisipotee. Asante sana Mheshimiwa Spika.